لله، الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، حمد الشاكرين لنعمه، المثنين له، القابلين عليه، لا نحصي ثناء عليه هو كما أثنى على نفسه. والصلاة والسلام الأتمان الأكملان المتلازمان على سيد الوجود محمد رحمة الله المهداة للعالمين، الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراط الله المستقيم، وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم. ثم أما بعد، baada ya kumshukuru Alhaq Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rahma na amani Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, tukiendelea na darsa yetu ya tafsir, tukiwa tumeashiria katika darsa iliyopita msingi katika misingi ya dini ya Kiislamu, nao ni msingi wa kusuluhisha. Ugomvi ni kitu cha kawaida, kukhtalifiana ni kitu cha kawaida kwa binadamu hupatikana, lakini kitu gani kifanyike baada ya kupatikana ugomvi? Ikiwa hatutoshika sulh, basi tutakuwa ni mubatharin, kila mmoja atakuwa yuko kivyake, ndipo pale adui anaweza kukumeza kwa wepesi. Ndipo tukaletewa huu msingi, msingi wa islah, wa kufanya sulhi kati ya wale wenye kugombana. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatuambia, vitakapokuwa vipote viwili vimekhtalifiana, basi mufanye islah kati yao, na kile ambacho kwamba kitakataa amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kipigwe vita mpaka kirudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hata masahaba wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam walikhtalifiana, na maarufu ikhtilafu iliyokuwa kati ya Sayyiduna Ali ibn Abi Talib na Sayyiduna Muawiya, ikhtilafu ambayo kwamba ilipelekea mpaka kupigana. Lakini sisi hatuingii ndani katika masala kama haya, kwa sababu wanazuoni wanasema wama jara baina sahabati naskutu, yaliyotokea kati ya masahaba sisi tunafunga mdomo, hatuyazungumzi, kwa sababu wangapi walichafua ndimi zao kwa kuwazungumzia masahaba, kukatoka makundi mbalimbali, wakatoka mashia, kukatoka nawasib, kukatoka khawarij, kila mmoja akawa anawakosea adabu masahaba, mwenye kumtukana Sayyiduna Ali na mwenye kumtukana Sayyiduna Muawiya na mwenye kuwatukana wote wawili, na wote ni masahaba. Na masahaba wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam ni udul, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewawia radhi, laqad radiyallahu 'anil mu'minin. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tayari yuko radhi na wao. Aje mtu atuletee tarikh muzawwar, tarehe ambayo kwamba imebadilishwa, akwambie masahaba wote walirtadi baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam isipokuwa watu wa saba, ni kitu hakiingia akilini. Kwa hivyo majara baina sahabati naskutu, yale yalopita yalotokea kati ya masahaba ilikuwa ni kwa ijtihadi zao, walifanya ijtihadi yao, yakatokea yalotokea, lakini mwisho watu wakawa pamoja, wakawa ni ikhwanan, ni ndugu kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala baada ya kutupa msingi kama huu wa islah ama wa sulh, akatuambia innamal mu'minuna ikhwa fa aslihu baina akhawaykum wattaqullah la'allakum turhamun, hakika waumini ni ndugu. Innamal mu'minuna ikhwa, hakika waumini ni ndugu, ni ndugu katika iman, ni ndugu fillah. Fa aslihu baina akhawaykum, basi suluhisheni kati ya ndugu zenu wawili.
Na kumetumika dhamiri ya muthanna ya wawili kwa sababu mara nyingi ikhtilafu inatokea kati ya wawili. Isipotokea kati ya wawili, basi inatokea kati ya pande mbili. Haziwi pande tatu, mara nyingi zinakuwa ni pande mbili, ndio maana ikaja kwa lafdhi ya muthanna akhawaikum. Lakini vile vile kuna qiraa ambacho kwamba kimekuja kwa ikhwatukum kwa wingi, fa aslihu baina akhawaikum wattaqullah. Mwenyezi Mungu atuambia na mumche Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kunapotokea ikhtilafu, kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni katika kusuluhisha wale waliohtalifiana, la'allakum turhamun, huenda mkarehemewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ikhwata al-imani wal-Islam, aya hii vile vile inatuwekea msingi katika misingi ya Kiislamu. Takriban sura hii kutoka mwanzo mpaka mwisho ni misingi katika misingi ya Kiislamu. Ni sura ambayo kwamba imekusanya taalimati muhimu ambazo kwamba ni muhimu kupatikana katika jamii ya Kiislamu. Hapa leo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuashiria ukhuwa, anatuonesha kuwa Waislamu ni ndugu, ni kitu kimoja, hawatakikani wafarikiane. Na siku zote adui huangalia yule ambaye kwamba amejitoa katika asawadul a'zam, yule ambaye kwamba amejitoa katika majimua akajiweka peke yake, ndio huwa rahisi kummaliza. Lakini watu wanaposhikana kilma chao ndio huwa kimoja, wakawa ni na ukhuwa fillah, wakawa na wahda, ndipo pale mambo yanakwenda mbele. Al-ukhuwatu fillah, wanazuoni wasema ni shajara la tuqasu bituliha walakin tuqasu bi'umqi judhuriha. Undugu kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, undugu katika iman ni kama mti. Mti kama huu haupimwi kwa urefu wake, unapimwa kwa kukita mizizi yake. Inaangaliwa ile mizizi namna ilivyokita, vile imani namna zilivyokita katika nyoyo zetu. Kila imani ikizidi ndio ukhuwa unazidi, na kila ukhuwa ukiteremka chini na imani nayo ndio inateremka. Kuna qasim mushtarak kati ya hivi vitu viwili. Kuna kitu ambacho kwamba kinafungamanisha vitu hivi viwili, imani na ukhuwa. Imani ikizidi ama undugu ukizidi na ukhuwa nao na imani huzidi. Undugu ukizidi imani huzidi, na undugu ukipungua imani nayo hupungua. Na undugu unaokusudiwa hapa si undugu wa nasaba, ni undugu katika imani. Wangapi katika masahaba walipigana na baba zao na ndugu zao? Kwa nini? Kwa sababu hawakuingia katika imani. Undugu wa kiimani ni undugu wa daraja ya juu kabisa, ndio undugu unaokusudiwa hapa, sio undugu wa kimasalih. Wangapi leo watu wanashikana na wenzao wakidai ni undugu, lakini ni undugu wa kimasalih na undugu wa manafi. Ana haja kwa mtu fulani, atashikana naye, ikiisha haja yake, akishakidhiwa hamjui, hamtambui, hata simu hapigiwi. Wangapi leo tumeona katika jamii zetu, mtu alipokuwa na nafasi yake basi ana marafiki hawana idadi, lakini siku alipoharibikiwa hana hata wa kumpa chumvi. Tumeona hatukuyaona? Si ukhuwa uliokusudiwa huo, wala si ukhuwa wa nasab, ukhuwa wa kiimani, ukhuwa ambao kwamba aliuleta Mtume sallallahu alayhi wasallama kati ya Aus na Khazraj na kati ya Muhajirina na Ansar. Ikafika daraja akawa mtu yuko tayari amwache mke wake aolewe na ndugu yake. Walipogura Waislamu kutoka Maka wakaja Madina, Mtume sallallahu alaihi wasallam kitu cha kwanza alikifanya ni al-ukhuwa, akha baina al-muhajirin wal ansar. Aliwafanya kama ndugu Muhajirin na Ansar, akawapatanisha, akamchukua kila mmoja katika Muhajirin akampatanisha na ndugu yake katika Ansar, akamwambia huyu ni ndugu yako. Akawa yuko tayari mtu katika Ansar kuacha moja katika nyumba zake ili ndugu yake katika Muhajirina aichukue. Yuko tayari kumwacha mke wake mmoja, amwambie tena, chagua umtakaye katika wake zangu, mimi nitamwacha wewe umuoe. Chagua utakacho katika mali yangu, angalia mimi nina biashara kadhaa, angalia biashara ambayo kwamba itakupendeza wewe, chukua. Huu ndio ukhuwa fillah, mtu anatoa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Vile vile Mtume sallallahu alayhi wasallam akafanya ukhuwa kati ya Kati ya Ansar wenyewe, maanake walikuwa ni makabila mawili, Aus na Khazraj. Karne tatu takriban wao wanapigana. Wanapigana kwa sababu gani? Kwa sababu ya ngamia, kwa sababu ya mbuzi, vitu vya kipuuzi, watu wanauana mamia kwa mamia, Aus na Khazraj. Makarni, karni tatu watu wanauana. Anakuja Mtume sallallahu alayhi wasallama anafanya ukhuwa kati yao, watu wanapendana mpaka wanakuwa na jina moja, wanakuwa ni Ansar. Hakuna tena huyu ni Ausi, huyu ni Khazraj, wote wawili wanakuwa ni kitu kimoja, Ansar. Kunapatikana ukhuwa ndani yao, daula ya Kiislamu inakwenda mbele. Kwa hivyo al-ukhuwa unaokusudiwa hapa ni ukhuwa fil iman, ukhuwa katika imani. Na ndipo pale Mtume sallallahu alayhi wasallam anatuambia mathalul mu'mini lilmu'min kalbunyani yashuddu ba'dahu ba'dha, mfano wa mu'min kwa mu'min mwenzake ni kama buniani, ni kama haya mawe ambayo kwamba yanatumika katika kujenga. Jiwe likiwa peke yake halina nguvu yoyote, lakini lau utayashikanisha yale majiwe, ndio pale tunapata ukuta ambao kwamba una nguvu, umekita kisawasawa. Na ndipo waumini wanaposhikana, wanapokuwa na ukhuwa, ndipo pale kunapatikana nguvu. Lakini watu wanapogawanywa, leo kumetumika siasa gani katika kugawanywa Waislamu na kuondolewa ukhuwa? Imetumika farriq tasud, divide and rule. Leo kuna daula takriban zaidi ya 40 za Kiislamu, daula takriban zaidi ya 40, lakini zina maana gani katika ulimwengu? Zafanya kitu gani? Kila mmoja ampinga mwenzake. Kwa sababu gani? Kwa sababu tumetoka katika Uislamu tumeingia tena ni ahzab, ni vikundi sasa, ni vikundi vya kisiasa. Huyu daula hii yaitwa kadhaa, ile yaitwa kadhaa, huyu ana masharti yake. Hakuna Muislamu kuingia hapa mpaka kwa visa na mpaka kwa masharti fulani, ambapo wakati huo uliotangulia ilikuwa ni daula moja. Alikuwa Muislamu anakwenda kokote atakapo, kutoka Tanja Morocco mpaka Jakarta Indonesia, na kutoka juu Andalus mpaka huku katikati mashariki ya Afrika. Ilikuwa ni daula ya Kiislamu, mtu anazunguka atakapo. Lakini adui wa Kiislamu alipojua nguvu ya Waislamu iko katika undugu wao, iko katika umoja wao, ndipo pale akaja akagawanya, akatumia ule msingi unaoitwa farrik tasud, akagawanya duwailat, vidaula vidogo vidogo. Ndipo pale tunaona sasa tumekuwa hatuna nguvu yoyote, tumekuwa ni kama sarab, tumekuwa ni habaa manthura, kwa sababu ya kugawanywa vifirka vidogo vidogo, ukhuwa umepotea. Sayyiduna Ali karramallahu wajha alipokuwa na khilafu na Sayyiduna Muawiya ibn Abi Sufyan radiyallahu anhum wa ardahum, Sayyiduna Ali mfalme wa Rome wakati ule akawa anakaribia pande za ardhi za Kiislamu. Kwa sababu gani? Alikuwa tayari ashaona watu wanagombana, watu wanashughulika kati yao wao wenyewe, wanapigana wao kwa wao, wacha mimi nisongee nipatilize, hii ndio fursa niteke. Sayyiduna Muawiya kwa vile alikuwa yeye yuko upande wa Sham, yuko karibu zaidi na ardhi zao wale mabwana, alipopata habari kuwa jamaa anakaribia pande za Sham ataka kuja kuteka ardhi, alimwandikia barua akamwambia, tahadhari, la astalihanna ana wa ibn ammi, tutashikana, tutasuluhiana, tutafanya sulhi kati yangu mimi na ibn ammi yangu Ali. Usione tuna khilafu ukaona ndo maadui tutauana, hatutaki kusikizana. Tutashikana kati yangu mimi na Ali, tuje tukutoe huko ulipo, hata kabla ya kufika huko kwetu. Angalia ukhuwa ulivyokuwa, pamoja na ikhtilafu zao, lakini ukhuwa ulikuwa umejaa. Na katika riwaya nyingine yasemekana Sayyiduna yule mfalme wa Rum alimwandikia Sayyiduna Muawiya barua, akamwambia, waonaje mimi nikumalizie huyu Ali? Waonaje nikumalizie huyu Ali, naona akusumbua. Angalia siasa anayotumia. Ajua leo atammaliza Ali, atakuwa amemaliza nusu ya kwanza, kesho anakuja anammaliza Muawiya. Anamwambia, waonaje nimmalize Ali? Sayyiduna Muawiya anamtumia barua, anamwambia, kaa hapo hapo ulipo na ukatamka neno moja tu, naja kukukata shingo, kichwa chako nikipeleke zawadi kwa Ali.
Angalia nampa funzo gani? Yani pamoja na kwa sisi tukhtalifiana, lakini usione ndio utatupatiliza. Yule bado ni ndugu yangu katika imani. Kaa hapo hapo ulipo, ama naja kukukata kichwa hicho nikipeleke kama zawadi kwa Sayyiduna Ali. Sisi leo tumemalizwa kama walivyomalizwa wale ng'ombe watatu. Kuna kisa kimoja kinatolewa mara nyingi, wanasema kuna simba alikuwa yuko anaishi na ng'ombe watatu, mmoja mweupe, mmoja mweusi na mmoja mwekundu. Yule simba akatoka akaenda kwa ng'ombe mweupe, akamwambia, akatoka akaenda kwa ng'ombe mweusi na mwekundu, akakaa nao akamwambia, jamaa, hamuoni kuna hatari? Yule rangi yake bana iko wazi sana, yang'ara. Ina maana wale sayadina, wale wanaokuja kuwinda ni wepesi kuona rangi yake yule bwana. Sasa kuweko kati yetu anashakil khutura, kuweko yeye kati yetu ni hatari katika maisha yetu. Muonaje tumuondoe tumalize? Angalia siasa alokuja nayo wale mabwana wawili, ng'ombe mweusi na ng'ombe mwekundu, akasema sawa, badili tumalizwe sote, afadhali amalizike yeye. Ndio ile inayotumika sasa hii siasa. Fulani ana silaha kubwa, amalizwe. Fulani huyu haende na matakwa yetu, tumalize polepole. Na watu wanashikana na adui katika kumaliza ndugu zao, wamejisahau kwa wao ndio watakuwa ni wa mwisho kumalizwa. Anamalizwa ng'ombe wa kwanza mweupe, simba anakwenda namna. Anakuja baadaye anamfuata yule ng'ombe mwekundu, anamwambia muoni rangi nyeusi hii inaonesha mbali, bado ni hatari kwetu. Huyu ng'ombe mweusi ni kumuondoa tu, tubakie mimi na wewe tuishi na amani. Walikuwa wako pamoja, walikuwa wana nguvu, yule simba hawezi kuwakaribia. Lakini angalia siasa ameingilia. Amwambia huyu ng'ombe mweusi atatuletea hatari hapa wakija wale watu wenye kuwinda. Akamwambia tumalize basi, mimi na wewe tuishi kwenye amani. Akamalizwa ng'ombe mweusi, akabakia mwekundu, ataweza kujitetea peke yake, na yeye akamalizwa. Alipomwona simba anamuelekea anakuja kumla, akasema makula ambayo kwamba imeenea, asema ukiltu yauma ukila thawrul abyad, mimi nimeliwa kutoka ile siku aloliwa ng'ombe mweupe. Kutoka nilipotoa ruhusa ng'ombe mweupe aliwe, nilikuwa tayari mimi pia shaliwa, kwa sababu ataliwa yule, ataliwa wa pili, itafika mimi, itafika kwangu mimi nitaliwa. Si ndio siasa inayotumika? Watu wameingia Iraq wakawala, wakaingia Libya, wakaingia wapi? Na sasa hii Masri yatafutiwa balaa, wataka kuletwa fujo, ichafuliwe pia. Kwachafuliwa daula baada ya daula, na daula zote za Kiislamu ziko kimya na zaridhia, na wengine wapitisha mikataba haswa, na pengine ndege zinazopiga madaula hayo ya Kiislamu zatoka katika daula za Kiislamu, zatoka katika daula za Kiislamu, tutasaidiana nao sisi wenyewe, na wengine watoa tamwili, wanatoa mali haswa kusaidia vita vinavyoendelea kumaliza ndugu zao katika Uislamu. Yanayoendelea Syria, kwani hatuyaoni? Mambo ya kusikitisha kabisa, lakini ni farqi tasud, ni siasa ile aliyotumia simba katika kumaliza wale ng'ombe. Na sisi badili tuyafahamu na mapema, tuyatadaraji, tuwe ni ukhu, tuwe ni ikhwa fillahi. Hatuna habari, tunataka wenzetu wamalizwe, sisi ndo tuonekane, sisi ndio tuwe juu, sisi ndio tuwe na siada katika daula ziliyoko katika mantika. Hatutambui kuwa sisi tutakuja kumalizwa. Al-ukhuwatu fillah uko wapi? Sayyiduna Muawiya anamwambia ukakaribia, twakupata kukutoa hata huko ulipo. Kwa hivyo ukhuwa, hata kukapatikana ikhtilafu kati yetu, haina maana ndio ikhtilafu ile isababishe kuvunjika undugu. Ikhtilafu ni kawaida kupatikana katika ubinadamu. Kuna mzee mmoja anaitwa Al-Muhallab ibn Abi Sufra. Huyu mzee alipokuwa anakaribia kufa, aliwaita watoto wake, akawaita akawaambia njooni. Akakusanya mishale akaweka pamoja hivi kikundi kiasi fulani cha mishale, akawa anampa mmoja mmoja katika watoto wake, akamwambia ivunje. Ameifunga kwa pamoja hivi, amwambia ivunje hii mishale. Kila anayechukua ile mishale anashindwa kuvunja, kila anayechukua anashindwa kuvunja. Akamwambia ifungueni. Akatoa mshale mmoja akampa yule ndugu yao mdogo kabisa, yule ambaye kwamba ndio hana nguvu, akamwambia uchukue mshale uvunje. Akiuvunja umevunjika.
Kawaambia, ta'ba rimahu idha ijtama'na takasura wa idha iftarakna takassarat ahada, mishale ikiwa pamoja haikubali kuvunjika, hata ukawa na nguvu vipi huwezi kuivunja. Lakini fa idha iftarakna, yakishafarikiana ukatolewa mshale mmoja mmoja kando kando, takassarat ahada, ndo pale anavunjika moja moja. Sasa na sisi tutakapokuwa tuna undugu, tuko pamoja, hatuwezi kushindwa na adui. Lakini kila mmoja akijitoa, tukawa ni qaumiyat, ni hizbiyat, baada ya kuwa tulikuwa ni ndugu fil islami, sote ni muhammadiyuna, sote ni muslimuna, tukawa siku hizi ni vipote ama ni ahzab za kisiasa. Huyu afata chama fulani, yule afata chama fulani. Kuna na ahzab za kijamii, huyu afata chama sijui cha haki za wanani, za waume, huyu afata chama za haki za wanawake. Imefikia mpaka daraja kuna na haki za wasokuwa sisi. Nafika daraja kuna haki za makhanithi, kuna haki za wasagaji, wana haki watu kama hao. Sasa tumeshika hizi kaumia, tumeshika ahzab, tumewacha kile kilokuwa kikitukusanya. Umma ulikuwa ukipata nusra katika siku zilizopita kwa sababu walikuwa wakiitwa Muhammadiyuna. Hata maadui, wafalme wa Rome, wa Kisra, wa kila sehemu walikuwa wakiwatambua kama Muhammadiyuna. Wakisema Muhammadiyuna wanakuja wale wafuasi wa Muhammad. Ilikuwa jina ni moja, Muhammadiyuna. Siku hizi kuna majina mangapi? Tulipokuwa ni Muhammadiyuna tuliweza kukomboa Al-Aqsa, lakini sasa baada ya kugawanywa, kila mmoja na jina lake, Aqsa yachezewa, Aqsa yanajisishwa, lakini sisi tumelala. Golda Meir ambaye kwamba alikuwa ni waziri mkuu wa Israeli kutoka mwaka 1969 mpaka 1974. Golda Meir katika zama zake alipokuwa akihukumu msikiti Masjidul Aqsa ambao kwamba ni ula al-qiblataini, ni kibla cha kwanza na thalithul haramaini sharifaini, ulichomwa wakati wake. Mayahudi wale wenye siasa kali walikwenda wakauchoma Masjid al-Aqsa. Golda Meir asema usiku huo sikulala mimi, nikawa na hofia, naogopa, najua Israeli itavamiwa kwa pande zote, kwa kuwa imezungukwa kila upande na nchi za Kiislamu, na huu msikiti ambao kwamba una daraja katika nyoyo zao umechomwa, basi ina maana sisi tumalizwa usiku huu. Asema usiku mzima mimi sikulala, nafikiria. Asema nikiamka asubuhi kimya, hakuna lilotokea. Nilipoamka asubuhi msikiti umechomwa jana, mimi kumbe najisumbua patupu kutolala, afadhali ningelala. Nimeamka asubuhi hakuna lolote lilofanywa, watu kimya. Asema kutoka siku hiyo, kutoka nilipotendeka tendo hilo, nikasema tuweza kufanya lolote na hakuna atakayetukaribia. Na kweli si kweli, wamefanya mangapi kuanzia siku hiyo? Sasa msikiti Masjidul Aqsa unachomwa, tunashindwa kuukomboa, tutasubiri ufanyweje? Sasa unavunjwa polepole, kila siku unavunjwa Masjidul Aqsa, watu wote kimya. Tutakuwa na kalima ikiwa sote ni hizbiyat, tumegawanywa vidaula vidogo vidogo, tutakuwa na kalima? Hatuwezi kuwa na kalima. Khilafa ya Uthmania ilipokuwa Abdul Hamid, Sultan Abdul Hamid Athani, ambaye kwamba wingi wamsema kwa ubaya huyu bwana alikuwa ni mtu mzuri sana. Huyu bwana alikuwa akinusuru Uislamu. Huyu bwana alipewa mali, alipewa mamilioni. Sultan Abdul Hamid Athani akaambiwa na Uingereza, chukua milioni hizi wawache Waisraeli waingie katika nchi ya Falastini. Sultan Abdul Hamid Athani, lakini akasema la wallah, Falastini ni moja katika ardhi za Waislamu, sio miliki yangu, mimi sina ruhusa ya kuiuza. Kwa hivyo sitowapa na hakuna yeyote atakayeingia. Alipokuwa Sultan Abdul Hamid Thani amekataa kupokea mapeni na kuacha wale mabwana waingie, ikatumika siasa ya kwenda kuvunja khilafa.
Wakajua sisi hatuwezi kuingia katika daula za hawa mabwana mpaka tuvunje kwanza huu umoja wao, kwa sababu khilafa ilikuwa inahukumu ardhi zote za Waislamu. Wakaenda wakaivunja khilafa, zikaanza sasa ni hukumu za watu fulani, huku wahukumu Al Saud, huku Al Maktum, huku sijui Al Nahyan, zikawa ni Al Al Al, kila mmoja ni makabila wanahukumu. Ikawa ni wepesi, watu wakaja wakaingia. Ilikuwa kutolewe mamilioni, hakutolewa hata ndururu, wakaletwa wakati wa Falastini pale, na watu pia wakakaa kimya. Alafu anakuja mtu anakuambia Sultan Abdul Hamid Thani alikuwa ni muovu. Ilikuwa ni muovu, basi angekuwa amepokea ile mali akawacha Mayahudi waingie. Sasa wale hawakuweza kuingia wakati wa Sultan Abdul Hamid Thani kwa kuwa Waislamu walikuwa ni kitu kimoja. Wale mabwana walipojua ukhuwa wa Uislamu, undugu wa Uislamu ndiyo sababu kubwa ya nguvu walizonazo, wakaamua waende wakaivunja al-khilafa, wakaenda wakaivunja al-khilafa. Tuko wapi na amri ya Mwenyezi Mungu akituambia wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu, shikamaneni, shikamaneni na hablullah. Baadhi ya mufassirini wasema ni Al-Qur'an, wengine wasema ni Uislamu. Shikamaneni na Uislamu pamoja, nyote muwe ni kitu kimoja, wala tafarraku, msifarikiane. Na katika nyingine aya nyingine nasema wala tanaza'u fatafshalu wa tadhhaba rihukum, msigombane, fatafshalu, mukafeli, watadhhaba rihukum, ikapotea nguvu zenu, zikapotea nguvu zenu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatukataza kufarikiana. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuamrisha kushikamana. Sisi tuko wapi na maamrisho kama haya? Leo la kusikitisha, khilafu ndogo ndogo tu za kifikihi zatupelekea sisi kufarikiana. Sasa maswahaba walikuwa hivi. Sahabatu Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, safari moja Mtume sallallahu alaihi wasallam anawaambia, la yusalliyanna ahadukum al-asra illa fi Bani Quraidha, asiswali mmoja wenu alasiri mpaka Bani Quraidha. Alasiri nendeni mkaiswali kwa Banu Quraidha. Alikuwa amewatuma waende wakapambane na Banu Quraidha. Wanatoka maswahaba, wakifika njiani wanaona wakati wa alasiri waenda kutoka, wakagawanyika vipote viwili. Kipote kikasema Mtume ametuambia tuswali Banu Quraidha, hatuwezi kuswali madamu hatujafika. Kipote chengine kikasema Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anakusudia twende kwa haraka, tusikae, yani tokeni sahihi sahihi, wahini alasiri kule, na maadamu wakati wa alasiri umefika na waenda kutoka, sisi hatutakubali wakati utoke, kwa sababu inna salata kanat ala almu'minina kitaban mawquta, swala ni ibada ambayo kwamba imewekewa wakati, na wakati huu uenda kutoka, sisi tutaswali ndo tuendelee na msafara. Wakagawanyika vipote viwili, ukapatikana ikhtilafu kati yao. Lakini swala ni kuwa baada ya ikhtilafu hii iliyopatikana kati yao, waliendelea na ikhtilafu, wakagawanyika, wakawa hawapendani, ukhuwa wa Kiislamu, ndugu wa Kiislamu uliondoka, ama waliendelea na ule msafara wakaenda mpaka kwa Banu Quraidha wakapambana nao, waliendelea. Walikhtalifiana, ni masala ya kifiqhi, masala ya wakati wa swala. Lakini tushamaliza masala ya wakati wa swala, twende, bado tuko pamoja, ni jeshi moja, twende tukapambane na Banu Quraidha. Sasa pamoja na ikhtilafu yao katika masala ya kifiqhi, lakini haikuondoa ukhuwa. Leo tukhtalifiana mangapi masala ya kifiqhi, lakini watu watukanana, watu watoana katika Uislamu kwa sababu ya masala ya kifiqhi, sio ya kiakida, ya kifiqhi. Leo anakuja mtu anakuambia msikiti fulani usiswali alfajiri pale. Kwa nini? Kwa sababu wanaleta kunuti, swala yao haifai. Imekuwa swala haifai kwa sababu ya kuleta kunuti. Ungeniambia swala haifai kwa sababu ya kuwa sijida yapunguzwa moja, rukuu yapunguzwa moja, watu waswali alfajiri raka tatu mbili, nikubali. Lakini kwa sababu ya kuleta kunuti, khilafu ndogo ya kifikhi inafikia daraja tunapigana vita swa yule fulani hafai, yule si mtu. Kwa nini? Kwa sababu ya swali aleta kunuti. Ikafika daraja lilasafi shadid, na wazee walifahamu hili. Malindi miaka fulani iliyopita watu walipigwa ndani ya msikiti wakiwa wanaleta kunuti. Watu walikuja na mabakora, wakaja na marungu, wakaingia ndani ya msikiti, watu waswali alfajiri, watu wakapigwa ndani ya nyumba ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kosa lao ni nini? Wameleta kunuti. Kuleta kunuti ni kosa.
Sayyiduna Anas ibn Malik radhiyallahu anhu anasema katika hadithi iliyopokewa na al-Imam al-Baihaqi, vile vile imepokewa na al-Imam al-Hakim katika al-Mustadrak ala Sahihain, imepokewa na al-Imam Ahmad katika musnad yake, al-Imam al-Bazzar katika musnad yake, na wengineo wengi wamepokea hadithi ya Anas. Anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam hakuacha kuleta kunuti mpaka kufa kwake. Sahaba huyo anasema Mtume hakuacha kuleta kunuti mpaka kufa kwake, na hadithi ni sahihi. Sasa tunafuata hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam namna alivyokuwa akifanya. Tunaleta kunuti, watu wanakuja wanatupiga marungu. Ikhtilafu ya kifikhi inakuja inaondoa. Turudini tuangalie wanazuoni wa kifikhi wameyazungumzia vipi masala ya kunuti kielimu, tuyatatueni polepole, isifikie daraja ya kuvunja undugu wetu. Hadithi kweli zimekuja sampuli mbili. Kuna hadithi inasema Mtume sallallahu alaihi wasallam alileta kunuti mwezi mmoja, na kuna hadithi nyingine yasema Mtume sallallahu alaihi wasallam alileta kunuti mpaka kufa kwake. Na hadithi zote ni za Anas ibn Malik, ni huyo huyo mtu mmoja, huyo huyo mtu mmoja amesema huku kuwa Mtume ameleta mwezi mmoja akawacha, na huku kwengine amesema ameleta mpaka kufa kwake. Sasa badili ya tushike moja tuache nyingine, na zote ni hadithi za Mtume na zote ni sahihi, tukusanyeni hadithi zote mbili tusifanyie kazi. Ndivyo alivyokuwa akifanya al-Imamu Shafi'i. Al-Imamu Shafi'i mpaka kupata daraja ni kuwa alikuwa hana mchezo na sunna. Zikija hadithi mbili atakazifanywe kazi zote mbili, kwa sababu i'malu dalilaini aula min ta'tili ahadihima, kuzifanyia kazi dalili mbili ni bora kuliko kuchukua moja ukawacha nyingine. Madamu yote ni maneno ya Mtume na zote ni sahihi, kwa nini tushike moja tuache nyingine? Tuzilete zote mbili, tujaribu kuzikusanya. Al-Imamu Shafi'i akazileta, akajaribu kuzikusanya, akasema hadithi inayosema kuwa Mtume alileta kunuti mwezi moja yafasiriwa na hadithi iliyopokewa na al-Imam Abu Hanifa katika musnad yake, ambayo yasema Mtume sallallahu alayhi wasallama aliwaapiza maadui mwezi mmoja, alafu akawacha, kwa sababu baadaye aliambiwa laisa laka min al-amri shay. Mwenyezi Mungu alimwambia wewe hustahiki kuapiza. Kwa nini? Kwa sababu wewe ni rahma, wacha kuapiza. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawacha kuapiza. Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya mwezi akawacha, sio amewacha kunuti, akawacha kuapiza. Sasa Imam Shafi asema ile hadithi inayosema alileta mwezi akawacha, ni alileta kuapiza akawacha, lakini kunuti iliendelea mpaka mwisho. Na siku zote wanazuoni wa usulul fiqh wanatuambia almuthbitu muqaddamun ala an-nafi, mwenye kuthibitisha jambo hutangulizwa kuliko yule mwenye kulikataa. Sasa ikiwa imekuja hadithi yasema Mtume alileta kunuti mpaka kufa kwake, na hadithi nyingine yasema alileta mwezi mmoja, lau tutasema hatuifasiri kwa ile riwaya ya Abu Hanifa kule, tuchukueni tu hizi mbili hapa, kuwa alileta mwezi mmoja peke yake na huku yasema alileta mpaka kufa. Gani anayethibitisha? Ni huyu aliyosema analeta mpaka kufa kwake, na siku zote anaithibitisha ndio utangulizwa. Ndipo pale tunapoleta kunuti katika salati subhi, kwa sababu ni kitendo cha Mtume sallallahu alaihi wasallam amekifanya mpaka kufa kwake. Sasa sisi tunahuisha sunna, anakuja mtu anakupiga magongo, anakupiga na bakora. Kwa sababu gani umehuisha sunna? Tatizo liko wapi? Katika qillatu ilmi, ni uchache wa elimu yake umempelekea akaona unafanya makosa. Sasa mimi na swali naleta kunuti, swala inayoharibika ni ya nani? Ni yangu? Ni yako? Ni yangu, sio? Wewe nenda kaswali bila kunuti, wewe nenda kaswali bila kunuti, niache mimi nilete kunuti. Sasa ikhtilafu za kifikhi kama hizi ndogo ndogo, na mifano ni mingi. Ikhtilafu kama hizi zisituletee sisi tukawa ni wenye kuondoa undugu wetu na umoja wetu. Mtu anapinga msikiti, anakwambia haifai kuswali katika msikiti ule. Kwa sababu gani? Kwa sababu imamu anasoma bismillahi kwa sauti. Yani kusoma aya kwa sauti imekuwa ni madhambi makubwa na haifai kuswali nyuma yake wala kuswali kwenye huo msikiti, ambapo ni khilafu ya kifikhi ndogo. Hawa wanasema bismillahi isomwe kwa siri na hawa wanasema bismillahi isomwe kwa sauti. Ni ikhtilafu ndogo, lakini inapelekea kuondoa ndugu.
Watu wanapigana, watu wanakosana, umoja unaondoka kati yetu, watu wanapoteza umri wao badili ya kufanya da'wa fillahi, umri unapotea katika masaili ya kifiki madogo madogo. Tujiulizeni, wazee wetu walikuwa wakiingiza watu katika Uislamu kwa malaki. Al-Habib Ahmad Mashhur Al-Haddad, Mungu Abrahamu, wanasema wazee takriban 300,000 amewaingiza katika Uislamu. Al-Habib Al-Sharif Said Albid ameingiza laki ngapi katika Uislamu? Wazee walikuwa wakiingiza watu malaki katika Uislamu. Mbona sisi hatuna hilo sahihi? Kwa sababu tumeshughulishwa na nini? Na masaili ya kifikhi madogo. Tumekuwa twapigana sisi kwa sisi, twatupiana maneno sisi kwa sisi, badala ya kushughulika na da'wa, kuingiza wasiokuwa Uislamu, wasiokuwa katika Uislamu tukawatia katika Uislamu. Kwa hivyo ikhtilafu kama hizi za kifikhi zisitupelekee sisi tukavunja undugu wetu. Sisi kudwa yetu ni nani? Siku zote tunasema as-salafu salihu ridwanullahi alayhim ndio kudwa yetu, baada Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba wema waliotangulia. Sasa tuangalie wema waliotangulia walikuwa katika hali gani na masaili ya ikhtilafu. Wema waliotangulia, na tusiende kwa wengi, tuwachukue wale wanne mashuhuri wanaojulikana: Al-Imam Abu Hanifa, Al-Imam Malik, Al-Imam Shafi'i na Al-Imam Ahmad ibn Hanbal. Hawa wanazuoni wanne wanaojulikana zaidi wa fiqh walikhtalifiana wote, lakini ikhtilafu kati yao ilileta husma, iliondoa undugu? Haikuondoa undugu. Al-Imam Shafi'i alifika daraja ya kutunga kitabu haswa kuonesha tofauti ikhtilafu kati yake na Imam Malik. Na kwa nini amefanya hivyo? Kwa sababu baada ya kufa Imam Malik, wanafunzi wa Imam Malik wakadhania kuwa hakuna yoyote aweza kuwa na sei baada ya Imam Malik. Anachosema Imam Malik ndicho kitakachokwenda, hakuna kurudi nyuma, wala yoyote asije akampinga. Wakafika baadhi yao wale waliokuwa ni ghula, wakafika daraja ya kutaka kumpiga al-Imam Shafi'i na kumaliza, akawa anatupiwa na mawe juu ya majumba. Al-Imam Shafi'i alipoona sasa italeta hatari hii itikadi hawa mabwana kwa Imam Malik, akasema wacha nitunge mimi ikhtilafu zilizoko kati yangu na Imam Malik, na kwa nini nimepingana na Imam Malik na dalili zangu ni zipi. Akatunga kitabu chake. Sasa katika jina hapa ndo tunapopataka. Alipokuwa anaandika jina, yule bwana anayemwandikia akaandika ikhtilafu Shafi'i wa Malik, ikhtilafu kati ya nani? Ya Shafi'i na Malik. Imam Shafi'i akamwambia usiandike hivi, Imam Malik ni shekhe langu na si adabu kutanguliza jina langu kabla lake, andika ikhtilafu Malik wa Shafi'i. Angalia daraja waliokuwa nayo ya mahaba, pamoja kuwa wako katika ikhtilafu, lakini anatangulizwa shekhe, anamwambia mtangulize Imam Malik kabla yangu. Anafika daraja anasema wakitajwa fuqaha basi Malik ndio najm, wakitajwa wanazuoni wa fikhi basi Imam Malik ndiye nyota wao, hakuna anayefikia. Angalia mahaba iliyokuwa kati yao. Al-Imam Shafi'i anakwenda kwa Imam Abu Hanifa. Imam Abu Hanifa hapo ashafariki, anakwenda katika msikiti wake, anatangulizwa aswalishe. Imam Shafi'i anatangulizwa aswalishe. Imam Shafi'i kwake kuleta kunuti ni sunna, ni baadhi katika swala ya alfajiri, lakini Imam Shafi anaingia katika swala ya alfajiri kuswalisha, anajua mimi nipo katika msikiti wa Imam Abu Hanifa, niko katika madrasa Imam Abu Hanifa, na Imam Abu Hanifa kwake si sunna kuleta kunuti, akaswalisha bila kuleta kunuti. Kwa nini? Kwa sababu ya kuwa na adabu na mwanachuoni mwenzake. Adabu hii imekwenda wapi? Mahaba kama haya yamekwenda wapi? Ukhuwa huu umekwenda wapi? Al-Imam Ahmad mwanafunzi wa Imam Shafi, mwanafunzi wake, lakini amekhtalifiana naye katika masaili. Lakini je, ile ikhtilafu iliyokuwa kati yao ilipelekea ukosefu wa adabu na kuondoa ndugu? La, wallah. Imam Ahmad alikuwa akimuona Imam Shafi anapita na kipando chake, anakwenda anashika kamba ya kipando. Imam Shafi mathalan amepanda juu ya ngamia wake ama farasi wake, anakwenda anashika kamba ya farasi wa shekhi lake, anampeleka mpaka anakwenda, pamoja na ikhtilafu waliokuwa nayo.
Mpaka Yahya ibn Ma'in, mmoja katika wanazuoni wa ilmu rijali mkubwa, anamwambia Ahmad, wewe mwanachuoni mkubwa, wala kushika kamba ya yule? Amwambia, wallahi, na ungejua daraja yule bwana na elimu alionayo, ungekwenda kushika upande wa pili na wewe, kwa sababu hutoki bila faida. Angalia adabu aliyokuwa nayo mtu na shekhe lake, wamekhtalifiana, lakini undugu ulikuwepo hukuwepo? Anasema qalu yazuruka Ahmadun wa tazuruhu qultu alfadailu la tufariqu manzila in zarani fabifadlihi au zurtuhu falifadlihi falfadlu fil halatayn lah. Al-Imam Shafi'i asema kuna watu wamekaa wakitoatoa maneno huko nje wakisema hawa wankaa wakizuriana, Imam Shafi'i aenda kumzuru Ahmad na Imam Ahmad aenda kumzuru Imam Shafi'i. Asema qalu yazuruka Ahmadu wa tazuruhu, qalu yazuruka Ahmadu wa tazuruhu. Watu wanasema Imam Ahmad yuaje kukutembelea na wewe enda kumtembelea. Wajua kwa nini wamesema hivi? Kwa sababu wanajua kuna khilafu kati yao wawili, khilafu za kifikhi. Sasa nadhari yao ni kwa watu wakiwa na khilafu za kifikhi wasipendane, hakuna kutembeleana. Lakini sivyo hivyo, sivyo walivyokuwa maimamu, pamoja na ikhtilafu yao ya kifikhi wakitembeleana na wakiheshimiana na wakipendana. Qalu yazuruka Ahmad wa tazuruhu, asema qultu alfadailu la tufariqu manzila, fadla zimejaa katika nyumba yake, nikienda kwake inzurtuhu falifadlihi, ikiwa natoka kwangu naenda kwake kumtembelea, basi nakusudia kutaka fadla zake. Nani anayesema? Al-Imam Shafi. Anamzungumzia nani? Mwanafunzi wake Imam Ahmad. Asema naenda kwake kutaka fadla zake. Inzarani fabifadlihi, na ikiwa atanizuru yeye huwa yuaja kuniletea fadla zake. Au zurtuhu falifadlihi, ama nikimzuru mimi yeye huwa nataka fadla zake. Yani akija yuaniletea, nikienda naenda kuzichukua. Falfadlu fil halataini lahu, katika hali zote mbili fadla ni zake Imam Ahmad, sio zangu mimi. Na ni mwanafunzi wake na wamekhtalifiana. Leo wangapi mashekhe wanakhtalifiana na wanafunzi wao, alafu mtu anapigwa vita? Wangapi tunaona katika jamii zetu, mtu akhtalifiana na shekhe lake, hata salamu hawamkwani. Kwa nini? Kwa sababu masala madogo pengine ya kifikihi au masala ya kawaida, watu khalas hawataki kusikizana, hawataki kupatana, ni maadui, hakuna kama wao. Sivyo walivyokuwa. Fatashabahu in lam takunu mithlahum inna tashabbuha bilkirami falahu. Mshairi asema jifananisheni na wao ikiwa hamwezi kuwa kama wao. Ikiwa hamwezi kuwa kama wao, basi kwa uchache jifananisheni na wao. Inna tashabbuha bilkirami falahu, hakika kujifananisha na wema ni kufaulu. Sasa sisi hatutaki kujifananisha na hawa wema salafu saleh, tunataka kujifananisha na hawa wa siku hizi. Masala madogo ya kifikhi inatupelekea ama yanatupelekea katika kugawanyana. Nyoyo zikisha tofautiana, hatuwezi kuwa na wahda hata siku moja. Wahda kwanza unaanza katika moyo, waalafa baina qulubi. Kitu alichokifanya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni at-ta'lif baina al-qulub, akatia ulfa na mahaba kati ya nyoyo, watu kwanza wakapendana. Wakishapendana kisawasawa, hata zikija ikhtilafu ndogo ndogo haziwezi kuwatikisa. Lakini kuna maana gani ikiwa nyoyo zetu zimejaa chuki, hata tukashikamana kwa juu, kutakuwa hakuna maana yoyote katika kushikana. Kuna vyama vingapi sasa hivi utasikia fulani na fulani na fulani wako katika chama hicho, lakini kila mmoja ndani yake amebeba mambo mengi kwa mwenzake. Ndipo pale hatupati natija, vyama havileti natija, ingawa vimekusanya watu wa fikra mbalimbali. Kwa nini havileti natija? Kwa sababu kisura kijuu tuko pamoja, lakini ndani ya nyoyo tumekhtalifiana, ndani ya moyo hatupendani sisi kwa sisi. Kwa hivyo tujaze ukhuwa kwanza ndani ya nyoyo zetu, tupendane kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ndo tutaweza kufika huko. Lazima daraja ya ukhuwa ifike daraja ya juu kabisa, liwe kila linalomuuma na wewe likuume. Akipatwa ndugu yako na chochote, na wewe upatwe na hicho kitu. Amepatwa na msiba, lazima uhuzunike. Amepatwa na furaha, ufurahike. Leo wangapi sisi mtu akipatwa na jambo la furaha, yeye ndo la muuma. Mtu akitendea mambo yake yakimwendea vizuri, Sisi twasikia wivu na latuma, fulani afungukiwa, tuko kinyume kabisa. Na fulani akiharibikiwa sisi tufurahi, ameharibikiwa yule alikuwa ajifanya na akili nyingi, badili tulihuzunike. Ukhuwa uko wapi? Ukhuwa uko wapi ikiwa tutakuwa katika hali hii? Al-Imam As-Sariyu Saqati, mmoja katika salafu salih radhiallahu anhu, As-Sariyu Saqati alikuwa sema makathtu 30 sana astaghfirullah min annani qultu yawman alhamdulillah, nilikaa miaka 30, miaka 30 namwomba Mwenyezi Mungu msamaha. Kwa kitu gani? Umefanya dhambi gani? Asema min annani qultu yawman alhamdulillah, kwa sababu kuna siku mimi nilisema alhamdulillah. Kwa kusema hiyo siku moja alhamdulillah, nakaa miaka 30 namwomba Mwenyezi Mungu msamaha. Lau mtu atajua, atakuwa hajui kilichotokea, basi anaweza kumkufurisha As-Sariyu Saqati. Anaweza kusema vipi mtu watakikana ulete alhamdulillah kila siku, leo waileta siku moja, baada ya kuwa waileta siku moja peke yake, alafu waka miaka 30 waleta istighfari kwa kuwa usema siku moja alhamdulillah. Lakini jua sababu kwanza, ndio ujue hawa mabwana walifika daraja za juu sana. As-Sariyu Saqati aeleza kisa chake na kimeashiriwa katika vitabu vya sera na vitabu vya tarikh. Al-Imam Dhahabi amekitaja pia katika kitabu chake Siyar A'lami Nubala. Asema As-Sariyu Saqati alikuwa na duka sokoni. Alikuwa ana duka sokoni. Asema safari moja amelifunga duka lake, akawa yuko kando anafanya dawa, kwa sababu alikuwa wakati huo huo yeye ana duka na anafanya dawa, analingania watu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Anasema As-Sariyu Saqati alipokuwa hayuko dukani amefunga, akapata habari kule sokoni kuna waka moto. Kama mwanadamu una duka lako kule, lazima utakimbia uende ukaangalie kumetokea nini, kama kutakikana kuzimwa moto usaidie. Akatoka mbio As-Sariyu Saqati anaelekea sokoni. Asema nikifika njiani nikakutana na bwana, anaambia abshir ya Sari fa inna dukanaka kad naja, chukua bishara nzuri Sari. Ehe, ni bishara gani? Amwambia duka lako limeokoka, limesalimika, halikuchomeka duka lako. As-Sariyu Saqati yasema nilipopewa bishara kama ile nikasema alhamdulillah. Na yoyote katika sisi lau atapewa bishara kama hiyo atasema nini kichwa kwake? Alhamdulillah. Lazima mshukuru Mwenyezi Mungu, duka lake halikuchomeka. Lakini asema baada ya kuitamka hiyo alhamdulillah, nilikaa miaka 30. Miaka mingapi? 30 namuomba Mwenyezi Mungu msamaha kwa sababu ya kuitamka hiyo alhamdulillah. Kwa nini? Asema kwa sababu baada ya kuitamka alhamdulillah nikakumbuka ndugu zangu katika Uislamu ambao kwamba maduka yao yamechomeka. Nikakumbuka ndugu zangu ambao kwamba wao wenyewe wamechomeka, mali zao zimechomeka. Nikajiona nikana kwamba mimi nimeitanguliza nafsi yangu nikawaacha ndugu zangu wale katika Uislamu. Nimeshughulika na lile langu peke yake, yale wenzangu hayakunishughulisha na haitakikani. Al-ukhuwatu fil islami, ulikuwa wamwajibisha lile lilowapata wale na yeye limpate. Angalia, ni ndani ya moyo tu, ni kwa amejitanguliza kabla ya ndugu zake, na hana makosa kusema alhamdulillah katika waqi'a kama hii. Lakini angalia undugu ulivyokuwa ni mkubwa kwa wao, undugu katika Uislamu. Asema nikawa naumia ndani ya moyo, kwa nini mimi nimesema alhamdulillah kwa ajili ya mali yangu yamesalimika, na huku ndugu zangu wamechomeka, ndugu zangu mali yao yamechomeka, na kuchomeka kwao ni kama kuchomeka mimi, lazima mimi nisikie kuchomeka kwao, lazima na mimi niumie. Lakini siku haikunijia hiyo, ilikuwa inije kwanza kabla ya kusema alhamdulillah. Angalia daraja waliofika. Sisi ukhuwa wetu uko wapi? Mtu akiharibikiwa tunafurahi, mtu mambo yake kumwendea vizuri ndio sisi la tuuma. Ndivyo tulivyo katika jamii yetu, lazima tuambiane ukweli. Ukhuwa fil Islam uko wapi? Lazima turejeshe ukhuwa. Tutauregesha vipi al-ukhuwa fil Islam? Nini dawa ya maradhi kama haya? Dawa ya kwanza ni kurudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kwa mtume wake sallallahu alayhi wasallam. Mwenyezi Mungu atuambia, ya ayyuhalladhina amanu istajibu lillahi walirrasuli idha da'akum lima yuhyikum.
Istajibu lillahi wa lirrasuli, muitikieni Mwenyezi Mungu na mtume wake wanapowaita. Wanapoita wapi? Lima yuhyikum, katika yale yanayowahuisha, katika yanayowahuisha. Kwani wanazungumziwa nani hapo? Si wanazungumziwa watu walioko hai? Mbona waambiwa yanayowahuisha na wao tayari wako hai? Haya iliyokusudiwa hapa sio maisha haya, uhai huu wa kawaida, ni uhai mwingine kabisa. Lima yuhyikum, haya inayokusudiwa hapa, maisha haya yanayokusudiwa ni hayatul manhaj, maisha ya manhaji yetu sisi kama Waislamu, ile iliyopangwa na Mwenyezi Mungu na mtume wake. Kwa hivyo mnapoitwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake katika yanayohuisha undugu wenu, katika yanayoleta wihda yenu, lazima muitikie. Ina maana ikiwa hatutoitikia mwito wa Mwenyezi Mungu na mtume wake, tutakuwa na uhai, undugu wetu utakuwa na uhai, utakuwa hauna uhai. Kwa hivyo ili tuwe na haya ya manhaj, lazima tuitikie amri ya Mwenyezi Mungu na mtume wake, ambayo kwamba anatuambia wa'tasimu bihablillahi jamia, shikamaneni, ambayo kwamba inasema almuslimu akhul muslim. Lazima tufate amri hizi za Mtume sallallahu alayhi wasallama, ambazo kwamba anatuambia Muislamu ni ndugu ya Muislamu, la yadhlimuhu wala yuslimuhu, asimdhulumu wala asimsalimishe kwa asiyekuwa wenzetu. Usimchukue ndugu yako Muislamu ukamchukua ukamsilimisha kwa adui akaenda akadhuriwa. Ni ndugu yako yule, lazima uchungu wake uwe ni uchungu wako. Sasa awamiri kama hizi za Mwenyezi Mungu na Mtume sallallahu alaihi wasallam, pale tutakapokuwa tumeshikamana nazo, ndio haya itapatikana, uhai wa kimanhaj na undugu utapatikana kati yetu. Lakini wallahi lau tutaziwata, kutakuwa hakuna uhai wote katika kati yetu, tutakuwa tumalizwa hivi hivi polepole. Hii ni dawa ya kwanza. Dawa ya pili, tunatakana tushikamane na kaida inayosema najtamiu fima ittafaqna alayhi wa ya'dhuru ba'duna ba'dan fima ikhtalafna fihi, tushikamane katika yale ambayo kwamba sote tumekubaliana ndani yake. Kuna mambo ambayo kwamba sote tumekubaliana ndani yake. Masaili ya sharia, wanazuoni wanasema ni masala 1,184,000. Mangapi? 1,184,000, ambayo kwamba tukhtalifiana ndani yake ni masala kama 100. Masala kama 100. Sasa yale mengine 1,183,900 yako wapi? Ina maana tunashikana katika yale mengine. Sasa tushikamane, tuwe wamoja katika yale ambayo kwamba yanatukusanya, na tukija katika yale ambayo kwamba tunakhtalifiana, kila mmoja mpe mwenzake udhuru. Wewe wataka kuleta kunuti, leta kunuti, mimi sileti, lakini ni ndugu yangu Kiislamu. Wewe wataka kusoma bismillah kwa sauti, soma, mimi nitaisoma kwa siri. Ni masala khilafia, ni masala ya kifikhi, lakini isipelekee undugu kuvunjika. Lakini kaida kama hii, msingi kama huu, ikiwa hatutaushika tutakuwa pale pale. Ikiwa kila mmoja ajiona yeye yuko katika haki, kullun yadai waslan bilaila, kama anavyosema mshairi, kila mmoja adai yeye ndo apendwa na Leila. Sasa kila mmoja adai yeye ndo firqa najia, kila mmoja ajiita yeye ndo ahlusunna, kila mmoja yeye ndo yuko katika usawa, wengine wote wako katika makosa. Ukuu utapatikana wapi? Na mtu anakuja wazi anakutungia na kitabu hasa, anakuambia alfirqa najia, kipote ambacho kwamba kimeokoka kinachokwenda peponi, wote wengine wanakwenda wapi? Wanakwenda motoni. Kipote chenyewe kipi? Ana sasa anajipigia debe sasa kipote chake. Ni sisi ambao kwamba tunafanya hivi. Maswahaba walikuwa wanaogopa pamoja na kubashiriwa pepo. Wewe hujabashiriwa pepo, ushajitia peponi. Sayyiduna Umar ibn al-Khattab asema lau siku ya kiyama atanadi munadi akasema watu wote waingie peponi isipokuwa mtu mmoja. Watu wote waingie peponi isipokuwa mtu mmoja, ningekuwa naogopa nisije nikawa ni mimi huyo mtu mmoja. Nani anasema hivi? Sayyiduna Umar, ambaye kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam asema anatamka kwa haki, ambaye Mtume sallallahu alaihi wasallam asema shetani akishika njia, ama Sayyidina Umar akishika njia, shetani anashika njia nyingine, hapiti njia moja na Sayyidina Umar. Sayyidina Umar ambaye kwamba alikuwa ni Amirul Mu'minina baada Sayyidina Abu Bakr.
Saidna Umar ambaye kwamba alikuwa ni wa kwanza katika kusilimu, Saidna Umar ambaye kwamba daula ya Kiislamu imepanuka wakati wake, Saidna Umar ambaye kwamba fadhila zake hazina idadi, huyo ambaye kwamba amebashiriwa pepo na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema lau siku ya Kiyama atanadi munadi, akasema watu wote waingie peponi isipokuwa mmoja, ningeogopa isije ikawa ni mimi. Ingekuwa ni mimi na wewe, lisingetujia fikra kama hiyo, isingetujia. Unajua kwa nini? Angetujia kwanza Abu Lahab na Abu Jahali na Firauni. Basi oneshe umoja huyo ni Firauni, maanake alidai uungu. Oneshe umoja ni Ibilisi. Sasa Saidna Umar alikuwa hamjui Ibilisi, alikuwa hamjui Firauni, alikuwa hajasoma tabbat yada Abi Lahab wa tab, yote alikuwa anayajua. Lakini baada ya yote hayo anasema nitakuwa naogopa isije ikawa ni mimi. Sisi leo hatujabashiriwa pepo wala hatuna suhba na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, tayari mtu ashajitia peponi. Sisi ndio firqa najia, sisi ndio tutaenda peponi. Tuweni makini, tusiharibu undugu wetu katika Uislamu na umoja wetu kwa sababu ya masail ya khilafia madogo madogo ya kifikra. Kila mmoja afuate wanavyo, kama walivyokuwa wale wanazuoni waliotangulia. Imam Shafi anakhtalifiana na Imam Ahmad, kila mmoja afate masala yake vile anavyoona yeye ni sawa, kwa sababu wametofautiana katika kufahamu, na wote wanarudi katika hadithi, wote wanarudi katika aya na hadithi za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ni tofauti ya ufahamu peke yake, si kitu kingine. Lakini tofauti ya ufahamu ule haikuwapelekea wakavunja udugu wao, wala wakawa maadui, wala wakawa hawapendani. Innamal mu'minuna ikhwa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia hakika waumini ni ndugu. Kwa hivyo fa aslihu baina akhawaykum, suluhisheni kati ya ndugu zenu wawili. Suluhisheni watu wanapokosana, fanyeni sulhi kati yao, msiende mkaharibu zaidi wakawa hawapendani. Wattaqullah, na mumche Mwenyezi Mungu. Kumcha Mwenyezi Mungu kupatikana wapi? Kwa kufanya sulhi kati ya wanaogombana, sio kwenda kuharibu zaidi. Wattaqullaha la'allakum turhamun, huenda mkarahimewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hapa tutakuwa ni wenye kusimama, tutaendelea darasa yetu ya tafsiri katika siku itakayofuatia, ama katika darsa itakayokuwa siku ya Jumamosi insha Allah. Naam. Allahumma ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha wa mawlaha anta nasiruha ala man adaha. Allahumma najih at-tullab wa alhimhum al-hikmata was-sawab. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. وصلى الله على سيدنا Muhammadin وعلى آله وصحبه وسلم. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.